Mubashara kabisa kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo mchezo wa VPL Kiporo kati ya klabu ya Simba dhidi ya Mtibwa umemalizika muda mchache kutoka sasa, na Simba akimpiga Mtibwa gongo 5-0, na hivyo Simba kurudi nafasi yake ya pili ambayo alinyang'anywa na Azam akiwa na pointi zake 49 michezo 21, huku Da Young Africans akibaki kileleni michezo 24 na alama zake 51. Lakini Simba na michezo mitatu mkononi, endapo yakitokea kutokea tutazungumza story nyingine. Tumekutana na kaka mkubwa legend, gwiji miongoni mwa magwiji katika kiwanda cha mpira Tanzania, jina lake ni la IVO Mapunda, lakini pia ni kocha mchezaji wa zamani. Tutakwenda kuzungumza naye kwa sababu na yeye alikuwa sehemu ya huu mchezo. Kwanza moja kwa moja, IVO Mapunda, nataka tuzungumze mchezo ambavyo umeuona wewe, na mimi nilikuwa shuhuda. Nini kilikuwa kigumu kwa Mtibwa na nini kilikuwa kirahisi kwa Simba kupata matokeo hayo ya goli 5-0 katika mchezo leo?
Game nimeangalia vizuri sana. Niseme tu kwamba tatizo la Mtibwa mpaka kuruhusu goli 5 ni kwamba Mtibwa actually walikuwa hawaeleweki wanacheza aina gani ya mchezo. Ukijaribu kuangalia jinsi ambavyo wanaanza mchezo, tunasema ile ni build up kuanzia chini, kuanzia golini kwao kupeleka mashambulizi mbele. Unaona wako disorganized, hata jinsi ambavyo wanazuia, unaona wako zigzag, unaona defenders wako zigzag, na ndio maana walikuwa wanafanya makosa mengi sana kiasi kwamba Simba walikuwa wanapata nafasi ya kuweza kupata hizo goli zote hizo. Kwa hiyo kiujumla dakika 90 sikujua Mtibwa anacheza ni aina gani ya mchezo. Sawa, ilikuwa inaonekana muda mrefu, yani individually kila mtu anacheza mchezo wa kwake kujaribu kuonyesha nguvu na nini. Sasa ni kitu ambacho Simba walikuwa na wawini, ni kwamba Simba wanacheza kama teamwork, lakini Simba ukijaribu kuangalia performance yao ni nzuri, na si kwa mechi hii, ni kwamba hata kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa wanapofanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, unapokuja kwenye ligi unacheza soft football kama ambavyo unaona wanacheza soft football, mpira unaeleweka na kupelekea matokeo ambayo yanakuwa ni mazuri. Kwa hiyo kilicho cost Mtibwa ni kwamba wamecheza mchezo haieleweki ni mchezo gani ambao wamecheza, na walikuwa wanafanya makosa mengi sana kiasi kwamba unapofanya makosa mengi sana unapokutana na timu kama Simba lazima utafungwa tu goli nyingi.
Matokeo ya goli 5-0 imeonekana ni magoli mengi sana kwa Mtibwa, na nataka niangalie Simba ni bora kwa kiwango cha maili nyingi sana na vilabu vya ligi kuu VPL kwa Tanzania kwa sasa.
Kwa muonekano wa sasa hivi wa Simba, kwa kweli Simba ni bora zaidi. Simba ni bora zaidi. Tusipepese macho wala masikio, wala kuziba masikio. Ni kwamba Simba sasa hivi kiwango chao ni kikubwa sana, na hii ni kwa sababu gani wanafanya vizuri? Ni kwa sababu tu wanapofanya vizuri kwenye, kama nilivyosema, wanafanya vizuri kwenye international games. Obviously utakapokuja kwenye ligi utafanya vizuri. Kwa hiyo tunajaribu kurelate na timu za Premier League, sawa, za hapa kwetu, viwango wanavyoonyesha. Na ukijaribu kuiangalia Simba, kwa kweli Simba wako juu sana. Ni kwamba ni mara chache sana Simba utaona wameweza kupoteza mchezo kutokana na jinsi ambavyo wanacheza. Labda itakuwa ni makosa madogo, lakini si kwa kiwango kwamba Simba labda watakuwa na kiwango cha chini sana. Hapana. Lakini ukijaribu kuangalia ni kwamba Simba na vilabu vingine, Simba sasa hivi wako juu sana, na wako juu sana ni kwa sababu tu kwa muda mrefu wanacheza mashindano ya kimataifa, na unaona kabisa kwamba mfumo wanaocheza wachezaji wamezoeana muda mrefu wako pamoja. So inapokuja swala la match fitness, kila mchezaji yuko sawa, na ndio maana tunaona Simba wanafanya vizuri.
Ubora wa Simba ukitazama na Yanga sasa, Yanga wanahitaji kufanya nini sana ili angalau upate ubora ambao wanao Simba kwenye msimu huu hapo ligi kuu ikirudi msimu ujao?
Mimi niseme tu kwamba Yanga hakuna shortcut kwenye football, hakuna shortcut kwenye soka. Sawa, ukitaka matokeo mazuri, ukitaka performance nzuri, lazima uwe na quality players. Sawa. Kitu ambacho Yanga wanakikosa ni kwamba Yanga hawana quality players. Sawa, wachezaji ambao wanaweza wakawaletea matokeo mazuri. Sawa, kuwa na wachezaji wengi wanaotoka nje si shida. Shida ni kwamba je, hao wachezaji ni wa viwango vya namna gani? Ukiwaleta hapa na watafanya nini? Ndio hicho ambacho kinawakosti Yanga. Sawa, ni kwamba watafanya mazoezi muda mrefu, lakini kama huna quality players Tunajaribu kuangalia, tunajaribu kurelate. Hatuwezi sisi kama walimu tunajaribu tunafanya comparison, si ndio? Unaangalia upande huu na huu. Ukijaribu kumwangalia mchezaji mmoja mmoja wa Simba alafu kamweka na mchezaji mmoja mmoja wa Yanga, utaona kwamba Simba wachezaji wao they are good, ni wazuri, sawa, mmoja baada ya mmoja. Ukija ukimchukua Miquissone ukamchukua na Chama, lakini ukienda upande wa Yanga, je, nani ambaye unaweza ukamrelate? Unaona hakuna, sawa, hakuna. Na ndio wale wachezaji ukiangalia Simba, ndio wale wachezaji ambao wanaleta matokeo, ndio wale ambao wanaweza wakapindua meza muda wote. Umeona? Lakini ukienda upande wa pili Yanga ni kwamba bado hawana wachezaji wa kiwango hicho. Wanachotakiwa Yanga kukifanya sasa hivi, hakuna shortcut, ni kuhakikisha kwamba wanakuwa na wachezaji wazuri ambao watawaletea matokeo mazuri.
Nafasi yako wewe ni golikipa wakati tunacheza. Nataka tumzungumze Aishi Manula. Kadiri unavyomtazama kwenye hivi siku za karibuni, amekuwa akionekana na kiwango bora hata timu yake ikiwa inapoteza mchezo. Aishi Manula ni golikipa ambaye amekuwa bora kwa kiwango gani kwako wewe?
Aishi Manula anafanya vizuri, anafanya vizuri. Na nikwambie tu kwamba goalkeeper unapokuwa unacheza mechi nyingi, sawa, unapokuwa unacheza mechi nyingi mfululizo, automatically utakuwa uko fit kwa sababu mazoezi mechi, mazoezi mechi. Kwa hiyo automatically unakuwa uko fit. Anafanya vizuri ni kwa sababu pia anacheza mechi nyingi, lakini pia ana confidence, Simba wanamwamini, lakini yeye mwenyewe pia anajitambua kwamba yeye ni nani. Once inapokuja timu yake, lakini pia anapokuwa timu ya taifa. So niseme tu kwamba kiwango cha Aishi Manula sasa hivi ni kiwango kizuri ambacho anatakiwa aendelee ku keep, ndio, aendelee kufanya mazoezi na kuhakikisha kwamba huo ubora anakuwa nao muda wote kwenye career yake.
Tulikuwa tunapata tabu sana kuchagua IVO Mapunda, Juma Kaseja enzi za Masio Maximo timu ya taifa, kwa sababu wote mlikuwa kwenye daraja la juu sana. Nataka nione Metacha Mnata, Aishi Manula, au ukiwatazama ni Juma Kaseja na IVO Mapunda wakati wao.
Mimi niseme tu kwamba sawa, mimi niseme tu kwamba wanahitaji kushirikiana. Unaona, wote ni magolikipa ambao kwa kila mtu ana nafasi yake, ana ubora wake kwenye timu yake. Sawa. Kwa hiyo kwa kipindi hiki niseme tu kwamba wanachotakiwa ni kufanya nini? Ni kuhakikisha kwamba kila mtu anatimiza majukumu yake.
Swali la mwisho kabisa tunaondoka hapa IVO Mapunda. Imeonekana clip moja ikitembea mitandaoni ya kijamii kwamba ulikuwa na shida kidogo ya afya ya mgongo, lakini ukapata matibabu fulani. Una hali ikoje kwa sasa hivi? Kama ni kweli ulikuwa na tatizo hilo na sasa hali imefikia wapi?
Mimi ni kweli nilikuwa ni muda mrefu nilikuwa na hali hiyo, nilikuwa naumwa mgongo, pingili zilikuwa zina shida, lakini mpaka sasa hivi niko vizuri na hapa ninavyoongea nimerudi nafundisha, ni mwalimu kwenye kituo changu na nafundisha, lakini pia niko national team under 17 kama mwalimu wa magolikipa. Lakini sasa hivi nipo kwenye kozi ya diploma C ya CAF. Kwa hiyo mimi nimerudi na niko vizuri.
Sasa yale maneno kwamba mlikuwa mnazungumza IVO Mapunda yuko fiti na amerudi timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 17, lakini pia kwenye kituo chake ambacho alipata fursa ya kukitembelea wakati fulani, pia anazalisha magolikipa wengi. Hivyo zama zijazo tutegemee kupata magolikipa wazuri kama ambavyo alikuwa yeye. St George Ethiopia, kacheza Kenya, kacheza Simba na Yanga, kacheza timu ya taifa kwa muda mrefu sana, kacheza Tanzania Prisons ile ya ukweli. Huyu ndio golikipa wake ambaye ni legend sasa. Mimi ni CK Fred kutoka Bona TV na hii ni exclusive kutoka kwa IVO Mapunda. Niseme nini tena? The legend, legend, legend. Ciao.